Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mwenyekiti wa kamati ya Royal Tour ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas, leo kwenye mkutano wake na waandishi wa habari kuelekea uzinduzi wa Royal Tour kwa upande wa Zanzibar, ambapo uzinduzi huo utakwenda fanyika tarehe 7 Mei. Dr. Abbas ametolea ufafanuzi faida mbalimbali zitakazopatikana kupitia Royal Tour. Pia amemzungumzia Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukutana na ma-CEO mbalimbali nje ya nchi, mikutano ambayo yenye lengo kufungua milango mbalimbali ya sanaa pamoja na utalii.
Zanzibar, uzinduzi rasmi wa filamu ya Royal Tour kama mlivyosikia, nitangaze rasmi, utakuwa ni kesho jioni hapa hapa kwenye hoteli ya Golden Tulip. Haijabadilika, si ndio bwana? Maana niko na waratibu wenyewe wa eneo la huku. Inafanyika hapa kwenye hoteli ya Golden Tulip Airport kesho tarehe 7 mwezi wa 5 2022. Historia inaenda kuandikwa Zanzibar. Kwa nini Zanzibar? Kuna sababu nyingi sana. Lakini moja ni kwamba kwanza, Mheshimiwa Rais wetu wa hapa Zanzibar Dr. Mwinyi, na yeye ni miongoni mwa waongozaji, na hii inaifanya Royal Tour ya Tanzania kuwa Royal Tour ya kipekee kuliko Royal Tour zote duniani. Ndio Royal Tour ya kwanza duniani kushiriki viongozi wawili kwa ngazi ya urais kutokana na muundo wa serikali yetu. Kwa hiyo inakuja Zanzibar pia kwa heshima yake, ameshiriki, na nisiwamalizie uhondo mle ndani, kuna maeneo mtafurahi sana mkiyaona. Amejitahidi kueleza kidogo kuhusu maeneo ya utalii, kuhusu maeneo ya uchumi wa bluu, uchumi wa bluu, si ndio? Na mengine mengi ambayo yameweza kuingia. Kuna utamaduni wa Zanzibar umeingia, mpaka vijana wangu wale wa kupiga mbizi wamo. Mheshimiwa Rais akiwa New York Marekani amekutana na ma-CEO zaidi ya 30 wa taasisi kubwa za kibiashara katika mawanda mbalimbali, na mmoja wa watu muhimu akajoin pale alikuwa mayor wa New York. Wote hawa wanaiangalia Tanzania. Kwa tunaposema Royal Tour sio hii filamu tu unaiangalia. Mtu anakuambia hata Bongo Movie angeweza kutengeneza. Ni package nzima ya namna gani nchi yetu inapata connection na watu wakubwa sana duniani, tuweze kupata nini? Watalii kwanza wengi waje, tupate wawekezaji, na katika wawekezaji ni sekta mbalimbali zitanufaika. Na sisi kama kamati in the coming days tutakuwa na communication strategy ya kueleza watu wa dunia hii kwamba leo tumepata hili na hili linatokana na manufaa ya Royal Tour. Tajiri namba 1 mwenye meli za kifahari duniani na zitaanza kuja Tanzania. Maana Tanzania tumezoea meli ikija labda ni msaada wa, kuna ile misaada inakujaga ile, si ndio? Matibabu nini. Tumekutana na tajiri namba 1 duniani kwenye meli za kifahari, na wote hawa wanataka kuanza ruti za kawaida kabisa kuleta watalii kila mara Tanzania. Tumekutana na tajiri namba 1 katika taasisi zinazosimamia uwakala wa watalii duniani. Tumekutana na tajiri namba 1 duniani anayeongoza movie theaters nyingi duniani na kuendelea na kuendelea. Ningeweza kutaja mikutano yote ambayo kiongozi wetu amekutana kama sehemu ya package ya Royal Tour. Sasa swali langu ni kwamba tungempa Mtanzania ndio aigize hii filamu, ana connection hizo na hao jamaa wote, na hao wote watano wanakuja Tanzania kuwekeza katika siku chache zijazo, na umma utaarifiwa. Mheshimiwa Rais akiwa LA, Los Angeles, Marekani, amekutana na ma-CEO, sio wacheza movie au wasanii wa movie, ma-CEO wenyewe wenye kampuni za filamu na entertainment ambao tunafahamu duniani Hollywood ndio center ya dunia, si ndio? Amekutana nao pale. Mazungumzo yanaendelea. Wengi wanakuja kusaidia kiwanda chetu cha filamu na muziki na maeneo kama hayo. Mheshimiwa Rais akiwa LA ametembelea moja ya studio kubwa duniani, Paramount Pictures, Paramount Studio, kwenda kuona uwekezaji mkubwa katika maeneo haya ya sekta ya muhimu sana ya burudani. Wote hawa wanakuja Tanzania kuja kufanya kitu, lakini tumeshaona program ya Royal Tour imeshaanza kuleta matokeo. Juzi tu tarehe 29 Dar es Salaam, tasnia ya filamu Tanzania kwa mara ya kwanza imepata mafunzo na imepata exposure ya kuweza kuzungumza na mtu kutoka Hollywood. Huyu producer wa hii filamu ya Royal Tour Alipata nafasi saa chache katika kazi zake nyingi alizokuwa nazo. Mtu ametoka Malta huko visiwa vya Malta kuja Tanzania kwa ajili tu ya kuongea na sisi na kuona tunafanya nini. Kuna program nyingi zinakuja kubwa kwenye sekta ya sanaa na utamaduni kati ya kuhakikisha kwamba tunaboresha kazi zetu. Yote hiyo ni sehemu ya package ya Royal Tour. Mheshimiwa Rais akiwa New York Marekani amekutana na ma-CEO zaidi ya 30 wa taasisi kubwa za kibiashara katika mawanda mbalimbali, na mmoja wa watu muhimu akajoin pale alikuwa meya wa New York. Wote hawa wanaiangalia Tanzania.
ZIC tunapenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na vile vile tunampongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanikisha filamu hii kuzinduliwa rasmi Tanzania na hapa Zanzibar. Kupitia Royal Tour, Tanzania itajitangaza kwa utalii unaopatikana Tanzania. Hii yote ni kuhakikisha juhudi na kazi kubwa ambazo zinafanywa na viongozi wetu katika kuhakikisha utalii wa Tanzania unakuwa bora, unazidi kukua, na sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha thamani inaongezeka na pato la taifa kupitia utalii linaongezeka.